Yo, what's up? This is E Trending ya Rick Media each and every day kukusogezea matukio mazuri fresh kabisa kwa ajili yako kutoka kwenye kiwanda chetu cha burudani. And that's why nakuambia Rick Media ni infotainment chamber. As you know that tuko proud sponsored by Tecno Camon 15. Hii ni simu mpya kabisa kutokea Tecno ambayo inabidi uipate kwa wewe mjanja ambaye unapenda kuperuzi katika mitandao. Ukizingatia kipindi hiki ambacho kila mtu anasisitizwa kukaa nyumbani, basi ni vyema kama ukacheck na Tecno yako Camon 15 ili iwe ya kwako na ya kijanja, ikiwa na kamera poa kabisa kwa ajili yako. Lakini pia kama utakuwa unapenda kutumia laptop kuangalia movie, wapo wauzaji wa laptops kali ambazo sio kali tu, za kijanja, wanafahamika kama Drop Zone Technology, ambao pia nao wamejoin nasi kwenye e-trending ya Rick Media ili kupata laptops zao. Unaweza kuingia kwenye ukurasa wao wa Instagram kuweza kuzitizama, wanatumia Drop Zone TZ. Ukiingia pale basi unaweza ukazicheck laptops zao na ukadaka ya kwako pia, ukaungana na timu ya wajanja kupitia e-trending ya Rick Media. I go by the name Kid the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera anaitwa The Baddest Mo. And here we got MC wa taifa, MC Pilipili. Mgogo mwenye maneno yake. Oh, inaje bro?
Hatari, hatari, noma kabisa.
Bana mzuka.
Bwana poa kabisa mzee, mambo vipi?
Bana fresh. Nimeona uko na Camon yako bana 15, umetisha sana.
Umeona eh? Kabisa bwana, wewe unatisha.
Hatari bana. Bana, tulikutana mara ya mwisho ilikuwa na kile kipindi ambacho tunajadili mambo mengi kuhusiana na corona na vitu kama hivyo.
Corona ya nakumbuka.
Okay, mapambano yanaendelea hapo.
Ya mapambano yanaendelea. Ya tunaendelea kuangalia kwa katika namna gani ambavyo tunaweza kuwasaidia wenzetu kuipeleka, lakini pia elimu na nashukuru kwamba pamoja na maambukizi yanaendelea, lakini inaonyesha asilimia kubwa ya Watanzania wameanza kuelewa na kuchukua hatua, namna ambavyo wananawa mikono, namna ambavyo wengi wanakaa nyumbani pia. Kwa hiyo inaenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa bana, MC wa taifa. Leo nimelala nawaza sana ili swala. Nikasema hebu ngoja nikaonane bana na MC wa taifa tupige story kidogo. Hivi ni vigezo gani anatakiwa navyo mtu ili kuwa MC bora?
Kwa MC bora kwanza uwe na kipaji. Kwa sababu unajua yani MC ndio kitu pekee cha kwanza ambacho lazima mtu awe na kipaji. Sasa siku za hivi karibuni actually wametokea tokea wengi tofauti tofauti ambao wana sababu tofauti tofauti. Mtu anasema bwana mimi naweza kuwa MC mzuri, unamwambia bwana kwa nini? Kwa sababu mimi sioni aibu nikiwa mbele za watu, umeona? Au mwingine anasema bwana mimi nikiwa mbele za watu naweza kuongea hata kule kwetu mimi ni kiongozi wa vijana labda ni nini. Lakini anambia no, ile inaenda kwanza lazima uwe na kipaji, alafu uanzie hapo. Ya discipline, kujitambua, basi kuwa smart na kwenda vizuri. So ukishajitambua na ukajiweka vizuri na ukajiweka poa na ukafanya vizuri na kipaji ukawa nacho kinaonekana.
Kuna falsafa moja niliwahi kukutana nayo. Sio kila mtangazaji anaweza kuwa MC. Je, kila MC anaweza kuwa mtangazaji?
Yeah, mara nyingi. Mara nyingi kwa sababu ile MC tunasema ni watu ambao wanakuwa talkative. Ni watu ambao wanakuwa wanazungumza. Ingawa bado tuna ma MC ambao hawazungumzi sana kama MC Luvanda, ambaye si mtu wa maneno mengi lakini is a very good MC. Inakuwa so tunajaribu kuangalia kwamba inakuwaje, lakini ma MC wengi wana nafasi kubwa kwa watangazaji. Na mimi ndio maana pamoja na kwamba nimekuwa MC lakini nimekuwa mtangazaji wa TV karibu 3, nimekuwa mtangazaji wa radio karibu 4, kwa muda mrefu yani wa maisha yangu. So inatokea na kwa sababu tayari unakuwa na kitu fulani ambacho unakipeleka kwa watu. Yep.
Haya bana, wewe umebadilisha game sasa hivi. Sasa hivi ili MC awe mzuri mpaka awe mchekeshaji.
Hamna video nimeona. Ingawa mimi unajua mimi I was comedian since then. Na ndio maana katika show yangu ya Pilipili Show pale TBC1 najaribu kuonyesha watu katika kipindi cha corona, najaribu kutoa life story yangu iwe inspire watu wengine jinsi ambavyo niliingia na watu waone mimi nilianza nikiwa comedian, nikiwa mchekeshaji kabla sijawa MC. Kwa hivyo nilikuwa naenda hata kwenye event ambazo ma MC wapo nini, mimi naingia na kuna clip ngoja nitakutumia uone kwenye sherehe yangu ya kwanza ambayo nilifanya nikiwa mdogo. Niliingia nikachekesha. So nilivyochekesha wageni waalikwa ndo wakaning'ang'ania, bwana tunaomba huyo dogo aliyechekesha ndo awe MC. Nikawa MC nikamaliza. So sasa hivi mara nyingi kila mtu anayekuwa MC analazimishiwa, kila mtu anayekuwa mchekeshaji analazimishiwa anaweza akawa MC au yeye anaona anaweza akawa MC. Lakini sivyo ilivyo. Yep.
Nielezee sababu moja tu ya kwamba kwa nini MC Pilipili anajiita MC wa taifa na kwa nini ana deserve kuwa katika hilo jina tofauti na wengine.
Unajua mimi kuwa MC wa taifa kwanza ni jina ambalo wengi wanajua nilipewa. Wanafikiri nilijipa mwenyewe, lakini kiukweli jina la MC wa taifa nilipewa kwa sababu mimi nilifika katika sehemu ambazo Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa MC kufika. Na nilibadilisha game, yani niliingia kwenye sehemu ya kubadilisha game. Mfano kuna ma MC wa mikoa, yani labda kuna MC akiwa Dodoma pale ni MC wa Dodoma. Kuna ma MC wa Arusha, kuna ma MC wa Mwanza, kuna ma MC wa Bukoba, si unaelewa yeah. Lakini mimi nimekuwa MC ambaye mpaka sasa hivi nimeshazunguka mikoa zaidi ya 25, 26. Umeona? Yani mpaka Simiyu huko nimeenda kufanya sherehe, Geita nimeenda kufanya sherehe, Chato nimeenda kufanya sherehe, Bukoba nimeenda kufanya sherehe, usiona, alafu Arusha nimeenda kufanya sherehe, na sehemu nyingine Kahama, na sehemu nyingine tofauti tofauti, mpaka Zanzibar, Mafia huko, Unguja, umeona? Sasa mara nyingi ili uwe MC mzuri inabidi uwe na kitu kinaitwa likable personality. Likable personality ni kukubalika. Yaani unapoingia kila unachoongea, yani hawa watu unawafurahisha kama watu wako, unaona? Yaani kama watu ambao uko nao, kama umeishi nao muda mrefu yani. Sasa mimi nilionekana kwamba nina huo uwezo wa kumkonga au kukonga nyoyo ya kila Mtanzania. Yaani naenda kuwa MC Chunya, watu wanacheka vibaya sana, kufurahi vibaya sana kama ambavyo nikiwa Dodoma. Watu wanacheka sana, kufurahi sana kama ninavyokuwa Mwanza, kama ninavyokuwa Kahama, kama ninavyokuwa Unguja, Zanzibar. Yaani kama tu niko na Watanzania. So tunasema okay, kuna ma MC wa mikoa hawa au wawepo mikoa, alafu tuna MC moja wa taifa. Umeona? Ya, na ndio maana ni kama vile kusema hivi mkuu wa mkoa, kama mfano kaka yangu mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Makonda. Lakini mheshimiwa Makonda hawezi akafika Morogoro alafu akatoa kauli yoyote pale watu wa pale wafanye, kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa wa Dar. Ya, na pale kuna mkuu wa mkoa mwingine, na Dodoma kuna mwingine, na huko kuna mwingine, alafu kuna rais ambaye yeye ni popote sasa. Kwa hiyo ndio maana tuna ma MC, alafu tuna MC wa taifa.
MC Pilipili ni rais wa ma MC.
Yes, sasa wewe umekuwa mtu mwingine ambao unanipa mimi jina na mimi nalipokea.
We ni nani ukatae?
Mimi ni nani?
Haya bana. Umekuwa MC lakini pia umekuwa mdau mkubwa sana wa burudani, hususan kiwanda cha muziki pia umekuwa ukikizungumzia, ukiongea mambo mengi sana, au vipi eh? Tuliona juzi kati hapa mambo mengi yametokea na nini umeona, na tumeona pia yanaendelea. Bana, vijana wako bana upande wa pili pale. Najua we ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Konde Gang pale. So lakini inabidi nikuulize upande mwingine huku bana. Ndugu zetu pale pembeni bana wametoka wale vijana kwa mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Imekaaje?
No. Kwanza mimi ni mwananchi wa Tanzania. Wewe bana. Yeah, hao waliotoka kina ni Kili na nani huyu mwingine na Chidi. Kwanza kwa mimi wamefanya vizuri kwa sababu ni ndo kukua kwenyewe. Ni kama vile mlikuwa mnakaa afu ukaamua utoke ukaenda kuanzisha kitu chako ukakaa. So hicho ni kitu cha kwanza. Kwanza wamefanya vizuri. Mimi nataka niwapongeze, lakini lazima wahakikishe ya kwamba wana nguvu zote za kutembea, za kujishika, za kusimama, za kufanya vizuri, kwa sababu muziki una vitu vingi. Kuwapata mashabiki ni kitu kikubwa, kuwekeza, lakini pia kuna gharama, lakini pia kuna namna ambavyo unakaa, utaweza kufanya vizuri ili mwisho wa siku unaona nitafika sehemu fulani. Umeona eh? Kwa sababu kuna watu wachache, na ndio maana ukiangalia kama alivyotoka Harmonize na ambavyo anaendelea sasa hivi kupata nanili kubwa kubwa za watu kama hiyo benki na watu wengine ambao wanampa endorsement na nini. Lakini unaona pale pale pia alitoka Rich Mavoko. Ila yupo. Umeona? Ila yupo, labda ana mipango fulani ambayo anaenda. So labda pengine huyu Harmonize alijipanga kabla haja lakini naamini pia na hata Rich Mavoko pia amejipanga, labda pengine anakuwa kimya kimya muda afu atatoka. Lakini pia hata hawa vijana sasa waliotoka na wenyewe pia ndo nachelea, kwa sababu sikuwa na ukaribu nao kujua kama walijipanga au waliamua kutoka kwa sababu labda kama manyanyaso yalizidi ama la zilizidi au wenyewe waliamua. Na jinsi walivyoandika inaonekana ni kama wenyewe waliamua na wanasema bado wana love na nini. Sisi tunasema watu kama hao tunasema tunawapa muda. Sasa hivi ni mapema sana kuwapongeza sana, lakini mapema sana kuwalaumu sana, lakini tuwape muda, miezi ifike mitatu, tuone bwana bado unaweza kutoa Yeah, kwa sababu unajua unaweza ukawepo katika sehemu ambayo huwezi ukawa unapewa pesa lakini kuna ushauri. Unaweza ukawa sio pesa wala ushauri lakini kuna exposure ambayo unaipata kutokana na ile sehemu ambapo upo. Kwa unaona umetoka wa vijana, wewe tuangalie, tuwape muda.
Inasadikika bana walinyakuliwa upande wenu kule Konde Gang.
Konde Gang kwamba Konde Gang wamewanyakua, sina hakika sana. Wewe subiri labda nani? Jembe ni jembe kama atatoa tamko.
Lakini ikitokea kwamba ni kweli wana deserve kuingia pale kwa uwezo wao unaoona.
Ya, wana nafasi nzuri kwa sababu sauti wanayo. Umeona, na ambacho ndo kitu cha kwanza na kikubwa cha nani naangalia. Jinsi tunavyomuona Ibra na tunavyomuona mtu kama Harmonize ni mtu ambaye hana ubinafsi na mtu ambaye anaweza kuwapa nafasi. Kama ataona kwamba itakuwa hivyo, itakuwa ni kitu kizuri. Yeah.
Usajili bana umefanyika mwingi sana na nadhani ni wakati mzuri wa kukupa wewe nafasi ya kutoa uchambuzi. Tuanzie 1 mpaka 3 bana. Tuanzie Wasafi, wamemtambulisha Zuchu. Hopefully umeshasikiliza, umeona uwezo wake, katoa EP na kila kitu. Neno moja kwake Zuchu.
Zuchu anakuja kuwa msanii ambaye anakuja kuleta ushindani halisi wa kimuziki, especially kwa wasichana kwenye Bongo Flava. Kwa sababu ana uwezo mkubwa mzuri sana. Kwanza ana uzuri wa muonekano, lakini pia ana kipaji, ila pia ana sauti ya kwetu sisi nyumbani Tanzania. Yaani ndio msichana, nitasema demo, lakini ndio msichana ambaye ndio demo ambaye yani akiimba, au msichana ambaye akiimba, unajua kuna mambo akiimba ukiwa umefumba macho unasema anaimba kama Mariah Carey, unaona? Au anaimba kama Shania Twain, au jamaa anavyoimba kama Rihanna. Lakini yule akiimba, yani unaona kama taarabu, unaona kama kuna pwani pwani, unaona kama kuna, kwa hivyo kitu kama kile ambacho kwanza kimetugusa sana sisi kwa sababu tumeona hichi ni chetu, lakini pia ni kitu ambacho kitapeleka sauti yetu hiyo ina kama utaarabu fulani hivi kwenye huko kama Afrika Magharibi na sehemu nyingine, na kwenda kutangaza. Tofauti na sasa hivi ambapo kwetu sisi mtu anaweza ka beat imeanza, kabla hujasikia mtu anaimba, beat inaweza kaanza kusema hii ni Mnigeria huyu, Mnigeria. Afu ghafla anaanza kuimba, unajua huyu hapa hapa bwana, umeona? Ya, lakini Zuchu amefaulu kwenye hilo. Ana sauti nzuri ya hapa hapa. Yep.
Turudi Konde Gang. Tayari bana tunaona kijana ameshatambulishwa wa kwanza Ibra, lakini pia imekuja na EP kwa juu. Tukiacha mapenzi yako yale ya dhati kabisa kwa Konde Gang na Harmonize, mzungumzie Ibra.
Mimi namkubali Harmonize. Lakini nakubali wanamuziki wote. Ila Ibra kwanza ni kijana ambaye ameonyesha utiifu kuanzia jinsi alivyochukuliwa, jinsi alivyokuwa anajitoa, jinsi alivyokuwa anaelezea bwana nimeenda nimetuma chipsi, nimefanya nini. Umeona mara nyingi unajua fursa haiji imevaa suti. Fursa huwa inakuja imevaa overall. Fursa huwa inakuja ikionekana kama sio yenyewe kumbe ndio yenyewe. Unaweza ukaa katika sehemu ambayo unaweza usipate zile nani za kusema mimi mbona star bwana, mimi mbona na sauti kali, kwa nini naambiwa nioshe vyombo labda, au kwa nini naambiwa labda nifagie, au kwa nini natuma chips, au mimi mbona ni mtu mkubwa na nini. Lakini yule dogo Ibra ni mtu ambaye ameonyesha discipline, ni mtu ambaye ameonyesha kushuka, ni mtu ambaye ameonyesha kujituma na nini. So amefanya kitu kizuri, lakini ana sauti kali sana ya Bongo Flava. Yaani sauti yake ukisikiliza hivi unaona ule unique na ule ubongo flavor na ule utanzania wetu kwamba bwana akiwa anapiga, yani ni kitu ambacho ukisikia hata ukao huko Afrika Magharibi au wapi unajua bwana hiyo inatoka Afro East. Yes, inakuwa Afro East yenyewe yani ile. Ya, kwa hiyo nataka nimpongeze pia Harmonize, ana masikio ya kusikia kipaji na ametoa na kwa kile ambacho amekifanya ametoa kama sadaka kumuinua mtu mwingine wa chini, na Mungu atazidi kumnyanyua na kuisimamisha Konde Gang. Yeah.
Wengine wameinuka, wengine wamekaa. Maona hawa wametoka, huyu kaingia na katambulishwa rasmi. Bwana mkubwa Tommy Flavour kutoka Kings Music, neno moja kwake.
Tommy Flavour amefanya vizuri na sasa hivi ambavyo wenzake wale wametoka, kwa hiyo sasa sana sana akawa yeye tu. Mimi nafikiri Alikiba atakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kumsimamisha.
Lakini pia sio kujisimamia, of course yeye ana manager na nini, lakini atapata muda wa kutosha sababu hatakuwa na watu wengi sana, kwa sababu unajua kusimamia lebo inataka akili, inataka nguvu. Ndio maana hata Harmonize mwenyewe angeendelea kusimama kama mwenyewe angeanguka. Lakini this time tunavyomuona Mjerumani, tunavyomuona mtu kama yule Jembe ni Jembe, umeona na wengineo, unaona yani ni hawa wanamsaidia, anaweza kaimba na hao kamsaidia kufikiria. So najua kwa Tommy Flavour kuchukuliwa, kwanza Alikiba ni mtu ambaye ana sauti ya kipekee ya unique, kwa hiyo ana namna yake ambavyo amemsikiliza afu amemuonea mbali. Kwa hiyo anavyomuingiza sasa hivi afu wakawa wako wachache, watakuwa na nafasi nzuri na kubwa zaidi ya kusonga mbele kwa urahisi. Yep.
Sawa sawa bana. Dodo ilitoka ya Alikiba amemweka video queen Hamisa Mobetto. Maneno yakawa mengi sana mtandaoni. Wakati unaiona uliipokeaje na una maoni gani? Watu wanasema kama vile Alikiba anamnyosha hivi Diamond kutokana na kwamba tumeona amemtumia Hamisa, lakini pia Tanasha aliwahi kumtumia pale kwenye nandi yake. Wanasema hiyo ndo maana ya mfalme, anachukua kigori yoyote anayemtaka.
Lakini wale wasichana sasa ndo kazi zao wale. Unajua wale ni ma video vixen wale. Umeona? Yaani Tanasha anaonekana video vixen, huyu nani liye nani Hamisa Mobetto dada yetu pamoja na biashara duka na nini, lakini video vixen. Kwa hiyo ameweza, lakini jinsi ambavyo hajaweza kutokea katika video za watu wengi wengi siyamsikia, lakini kuchukuliwa na Kiba na kuweza kufanya ni kitu kikubwa ambacho kimempa nafasi nzuri. Lakini Alikiba alionyesha kwamba bwana hata alivyoamua kumtumia yule msichana haikuwa mara yake ya kwanza, kwamba alishawahi kumuita afu akawahi kufanya naye mwanzoni na ambao amefanya naye tena. Sasa amefanya kitu kizuri. Mimi naona amefanya kitu kizuri kwa sababu anapofanya vile kuna fungu fulani anampa ambalo linamsaidia kabisa na yeye.
Watu wakasema labda tutarajie siku si nyingi, labda corona ikiisha tunaweza tukaona video Zari anakuwa video vixen.
Na hiyo inawezekana, maana Zari naye sasa maana sasa hivi hata hatujui yuko na nani, kwa maisha yake anaendeshaje. Kwa hiyo inaweza likatokea lolote. Ya, na Kiba yuko vizuri. Kwa hiyo inaweza likatokea lolote. Unajua sanaa ina mambo mengi, ina mambo mengi tofauti tofauti, na Zari ni mtu ambaye anapenda hiyo kuonekana nini, kutokea tokea na nini. Kwa hiyo inaweza ikatokea lolote. Yeah.
Haya bana, MC bana, hongera bana, mtandaoni bana umeshika bana, watu wanaongelea swala lako bana, hongera sana kwa kilichoweza kutokea. Ikawaje ni siri siri na nini na ikawa umeamua kuachia kipindi hiki?
Kuhusu nani swala la mtoto, lile swala la mtoto wewe niliweke wazi jamani. Alafu kwa sababu napokea pongezi nyingi sana mpaka za baadhi ya waheshimiwa wabunge. Labda niliweke wazi, na nashukuru Rick Media inafika sehemu nyingi. Ile picha sio ya mtoto wangu, lakini ni mtoto anaitwa Joylin, ni mtoto wa kijana wangu ambaye ni mpiga picha wangu anaitwa Lumato, ambaye amezaa na mke wake anaitwa JW Ponela, ambao wanafunga naye ndoa hivi karibuni. Ni mtoto wao. Umeona? Sababu yani mimi nilivyoweka pale, yani hata sijaelezea, sababu nilikuwa na mambo mengi sana. Hata sijaelezea watu wameshasema, mbona mtoto ana vidole kama vya Diamond? Mtoto ana vidole kama vya Diamond. Nani Pilipili bwana jiangalie si nini? Sasa ikabidi nimwambie Lumato bwana, hebu jiangalie mbona mtoto vidole kama vya Diamond, mke wako vipi? Watu wanasema. Hapo kuna wengine wana yani niweka vidole tu lakini tunasema da Pilipili umefanana naye kinoma wewe mtoto. Umeona watu na mambo mengi, lakini yule mtoto sio wa kwangu. Mimi bado naendelea kumsubiri Mungu, najua Mungu anatupatia ikitokea. So wote ambao wananiwish kuhusu swala la mtoto wanafanya kitu kizuri na mimi ninapokea, na mimi nachoweza kusema nasema tusubiri, sababu ujauzito ukitokea hamna ujauzito ambao unavimbia mgongoni wala unavimbia wapi, wote utavimbia hapa mbele. Kwa hiyo tutaona. Umeona, tutaona. Kwa hiyo kikubwa na kizuri ni muendelee tu kuomba bwana, na muombea Pilipili bwana ufanikiwe basi. Yeah.
Bana, nashukuru umelijibu hilo. Watu wengi walikuwa wanasubiri hilo jibu sababu watu wamekuwa tax sana, mtoto anafanana na Diamond. Unadhani kwa nini wameamua kufanya hivyo? Wamelihisi hilo swala la Diamond.
No, unajua
Kuna ukaribu gani kati ya shemela wetu na Diamond? Au ni nini ambacho watu wanataka kwa hiyo?
sijui alikiangalia kitu gani, lakini sijui kwa sababu Unajua harusi ilikuwa royal wedding, alafu ilikuwa harusi ya kila mtu. Yaani harusi ilikuwa iliwapelekea watu wote watake kuwepo. Na mimi moja kati ya kitu ambacho namshukuru Mungu ni corona kuja mwaka huu. Sababu corona ingekuja mwaka jana, bana ingekuwa noma. Sababu harusi yangu unajua ndio ilikuwa kipindi hichi yani no, bana ingekuwa hatari. Lakini imeenda vizuri. So watu wengi sana waliweza kushiriki kwenye harusi. So sijajua kama hiyo ndio sababu kwamba bana wanataka washiriki pia na kwenye maisha. Umeona? Kwa sababu watu wanachagulia mtaa, kama mtaa fulani, huko mnaenda kufanya nini? Kwa nini mnazunguka? Msizunguke. Tuko na kaba tuko huko, msiende huko, huko kwa nini mnaenda? Bana mpe hichi, mpe hichi. Sasa bana, tunataka mtoto. Na mama, wewe unataka mtoto, unataka kucheza naye. Wewe unataka mtoto kama nani? Wewe unataka mtoto wewe, si una nani, una boyfriend wako na girlfriend wako, kwani usishike ujauzito? Sasa huko, sasa unaona, ili waone ya kwamba kunapokuwa na nini shabiki wa mtu, kuna sehemu ambapo unaishia, lakini pia wishing zako zinapokelewa. Mimi naona kwa kila shabiki ambaye ananiwish vile au ana comment vile au ananicheck vile, anakuwa anataka kitu kizuri. Yeah, na mimi nafurahi kwa sababu nawapenda sana mashabiki wangu. Na ndio maana hata niliamua kwa dhati kabisa kwamba hata katika kipindi hichi cha corona na niweze kuanza kitu kingine kipya cha Pilipili Food Bank. Na Pilipili Food Bank ni sehemu pekee na ndio ambayo mimi kama sasa hivi mke wangu Philomena, huyo Kitmina ndio mkurugenzi wa hiyo Pilipili Food Bank. Na anaisimamia fresh. Na kama hapa ametoka mawasiliano na watu, kwa sababu tunaingiza samaki kutoka Musoma, tunaingiza samaki Sangara kutoka Mwanza, umeona, na tuna supply kwenye sehemu tofauti tofauti huku Mlimani City wapi, na supply kwa watu tofauti tofauti. Na inaenda fresh, na hata yeye mwenyewe yuko busy yani na hizo issue. Kwa hiyo kwenye hiyo kusema kwamba amejifungua yuko na mtoto si yuko nini, hapana. Yule ni mtoto wa JW Ponela. Na kijana wangu mmoja anaitwa Lumato, mtoto anaitwa Joylin. Jamani, mimi wala hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo Bimama yuko busy na Pilipili Food Bank, au sio?
Yes, na Pilipili Food Bank. Yes, Pilipili Food Bank ni kitu kipya, ni restaurant mpya, lakini pia tutakuwa tunapeleka vyakula kuanzia kwenye kuku, nyama na samaki, na samaki watamu wa pilipili. Umeona, ambao watakuwa wanakuja. Sasa hivi tumeanza kuanza kupeleka wenyewe samaki wabichi na baadaye hao wa kukaanga na kubanikwa, na baadaye chakula chenyewe kama chakula tutakuwa tunatumia mtindo wa delivery. Sasa hivi tutakuwa delivery na kila mtu atakuwa anaweza kupata. Na nimetoa namba pale ambao ukipiga unaweza kuongea na mkurugenzi, hapa ni mke wangu Kidmina, anaweza kapokea afa akakuelezea na anaweza kupata jina. Ndio maana hata watu wote ambao wanataka kuorder kupata kuku wa amini, kupata kuku, kupata samaki wa bichi, kupata samaki wa kuoka, wa kubanikwa, kilo au tani au chochote ambacho anataka, unapiga 07 47 47 47 48. Umeona eh? Ongea pale na wife vizuri kabisa. Umeona, na tunakuletea pata fresh kabisa. Kwa hiyo yuko poa, yuko kwenye si kwamba yuko kwenye likizo ya uzazi sijui ni hapana. Ambaye yuko kwenye likizo ya uzazi ni JW Ponela, mke wa kijana wangu anaitwa Lumato. Yeah.
Namba umetoa ila umesahau kutoa angalizo bana. Ni namba kwa ajili ya biashara. Washasikia utampata mke wako pale bana, wife atapokea vizuri kabisa.
Ile ni namba ya biashara.
Toa angalizo bro.
Ile ni namba ya biashara. Namba ya biashara ya.
Okay, sawa sawa bana. Lakini Pilipili, kujibizana na mashabiki mtandaoni ni kawaida. Unafanyaga kwamba kutokupanika ulisema nafuatilia wanapokuwa wanaleta comments kama hizo huwa unakuja nao juu kidogo.
Waga napambana nao kwa sababu unajua kuna kisema cha nani cha Wema Sepetu anasema kuna watu ambao wanavuka mipaka kwa muda. Kwa mimi mtu ataniambia anavuka mipaka huwa nampatia jibu linalomstahili yeye. Umeona ya.
Haina noma bana. Thanks for your time. Kama kuna chochote cha mwisho cha kuongea na Watanzania pia wanasikia kupitia Rick Media.
Bwana, mimi nashukuru sana, na sasa hivi kwenye Pilipili Show tuna watu ambao tunaamua kama sasa hivi unavyoona WCB wamemtoa Zuchu, wameongeza Zuchu, au akina Kiba wamemuongeza huyu Tommy Flavour, na nimeona Konde Gang wamemuongeza, wameanza na Ibra Nation, wameanza na Ibra wameanza na Ibra, which is very nice. Kwa hiyo mimi kama MC Pilipili kwenye Pilipili Show tunataka tuinue macomedian, na tunaenda sasa hivi tuna uhaba mkubwa wa macomedian wa kike. Na ndio maana nimeweka nguvu kubwa sana kuweza kuinua wasichana wawili wakubwa. Mmoja anaitwa Jackie Mngoni. Jackie Mngoni penye hapo Bombi Nyumbi Mama P. Huyu ni mwalimu wa kunyumba. Bombi Nyumbi wa kunyumba. Kabisa, Mngoni mwenyewe Jackie Mngoni hatari penye hapo.
Anakuambia shida tayari. Ya, huyo ni msichana, ni mcheshi, ni mwalimu. Yuko Chunya huko, lakini ana kipaji kikubwa sana cha comedy na anafanya vizuri sana. Ukimwangalia katika page yangu, katika page yake pia Jackie Mngoni, anafanya kazi nzuri sana. Sasa hivi tunamleta na tunaonekana katika show ambazo zinazokuja, lakini kwa sasa hivi anaonekana sana kwenye page yangu, lakini pia kwenye show ambazo anafanya kwenye television ya taifa, TBC1 ya Pilipili Show. Lakini pia tunamleta dada mwingine anaitwa Da Chaz Chaz. Da Chaz Chaz pia ni msichana ambaye ana kipaji cha kipekee, anajituma, anaonekana na msichana ambaye ukimuona hivi utafurahi. Na mimi najua siku zijazo kwenye E-Trending ya Rick Media tapata interview ili Watanzania waweze kumuona, lakini ana kipaji kikubwa sana cha ucheshi na anafanya kazi nzuri sana Da Chaz Chaz. Mnaona comedy zake za dada wa kazi na nini, lakini pia naye yuko chini ya Pilipili Show na ataonekana katika Pilipili Show ya TBC1. Lakini tuna kijana mwingine anaitwa Sikukuu, na vijana wengine ambao wanajitoa na wako vizuri. So katika lebo sasa hivi tuna hao ambao tunawapeleka kwa Watanzania ili kipindi hichi cha corona wakiwa wametulia basi wa enjoy na wafurahi. Yeah.
Yaani anaomba bana. Thanks for your time.
Bwana, mimi nashukuru bro.
Haya bana, ili kuweza kutazama interview HD kabisa kutokea kwetu Rick Media, kama una laptop basi hakikisha uwe na laptop fulani OG kutokea Drop Zone TZ, kwa sababu wao ndio wauzaji wa laptops poa kabisa ambao wenyewe wako na sisi kuna e-trending ya Rick Media each and every day. Lakini kama unatumia simu ya mkononi na unataka kuwa na kasi, unataka kupata picha nzuri kabisa, hakikisha unatumia Tecno Camon 15, simu mpya kutokea Tecno, kwa sababu wao wako na sisi pia kuna e-trending ya Rick Media. Tulikuwa na MC Pilipili, I go by the name Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera ni mnyama mkali, the baddest mo. This is E-Trending baby, Rick Media. We out.